Niingie kwa hiyo nyumba. Sina amani.
Huna amani?
Ni vipigo tu.
Kupigwa.
Hi ladies and gentlemen, it's Joyce here again with another video, guys. Hii story ya Ashan Atieno. Mnasemanga Waarabu ni wauaji guys. Huyo ni Mwarabu, huyo ni Mwarabu kweli. Huyo ni Mwarabu guy, imagine. Inasemekana Ashan Atieno alikuwa this month, first of this month alikuwa admitted akiwa na majeraha ya kichwa. Alikuwa amepasuliwa kichwa akapelekwa Kenyatta akaweza kutibiwa. Then this month again tarehe 20 something hapo alikuwa tena admitted akiwa na majeraha guys. We, huyo ni Mwarabu. Hiyo unyama yote amefanyiwa na Mwarabu ama ni Mkenya mwenzake? Like seriously. Imagine hii unyama yote. Guys, I don't know what is going on because if unaweza chukua mtoto wa mwenyewe na ufanyie unyama kama hiyo, guys, huyu msichana amefanyiwa unyama. Nasema hata alikuwa anaingizwa roll ya chapati nyuma kwa matako guys. Is that normal? Hiyo ni unyama aina gani? Nimesikiza hiyo story mazee, it's very sad. Story zingine hapana. Huyu msichana amefanyiwa unyama kaa yote guys, na alikuwa ametoka kwa sababu ya shida zake, alikuwa ameenda kufanya kazi ya nyumba, alafu anamchukua anamfanyia unyama kama hiyo. Ai, hiyo nayo ni too much guys. Kai, huyu msichana ameteseka, na to make the matter worse, alikuwa amesema alikuanga amefungiwa, hakuweza kujiokoa, alikuanga amefungiwa. Swali ni alikuwa anafanya kazi ndani ya nyumba akiwa amefungiwa, huyo bosi wake hakuwa anatokanga, na akitoka alikuwa anaacha kama amefunga kila mahali. Guys, mimi naweza toroka akiwa naweza time tu akiwa tu hivi nitoroke. Heri niokolewa na huko chini kwa jirani, but ujue si yeye alikuwa anakaa kwa hiyo ploti peke yake, si kulikuwa na majirani, so angetoka tu akiwa mlango tu akifungua tu afanye tu hivi na chomoke tu atoke aende juu hiyo unyama. So Ashan Atieno inasemekana bosi wake mwisho amemuonyesha kisu, alafu akitaka kumdunga, alafu Ashan Atieno akaruka kwa nini, akarukia kwa balcony akaanguka chini, amevunjika mgongo, amevunjika, yani amevunjika kabisa, mtoto wenyewe yake. We? Hebu tusikie anasema nini yeye mwenyewe anaeleza ile mambo amepitia, hebu tumsikize.
Msichana wetu amevunjika spinal cord, amevunjika mguu na ako na bruises mwili yote.
Tangu niingie kwa hiyo nyumba. Sina amani.
Huna amani?
Ni vipigo tu.
Kupigwa? Wanakupiganga na nini?
Hizo silaha za jikoni. Last time alinigonga mwiko hadi kichwa ikapasuka.
Ikapasuka?
Nilishonwa hapa hapa tu. Naumia. Nimefungiwa kwa nyumba. Hakuna mtu mwenye anaweza nisaidia. Alienda kutoa nguo nikujie vizuri. Na alishanigonga hadi hizo makisu. Dining chair.
Kisu amekukata wapi?
Yote. Mkono, mkono.
One week ago huyo mama aliingiza rolling pin ya kwa sehemu yake nyeti ya haja kubwa.
Ni hiyo rola aliniingiza kwa makalio. Aka twist.
Nini?
Rola ya chapati.
Really?
Kila siku ananiambianga yeye anaweza niua. Anizike bila mtu kujua na kuna mahali anaweza pelekwa.
Taka serikali itu investigate what really happened, because I don't believe sister yangu ako somehow depressed yenye anaweza ruka from fourth floor mpaka chini.
Hey guys, watu wamegeuka kuwa wanyama. Kama unaweza fanyia mtoto wenyewe hivyo, unaweza fanyia mtoto wenyewe hiyo nyama yote. Yes. Ukiangalia huyu mtajiri wake, huyu mama mwenye alikuwa ameajiri Ashan, sio mzee, ni young, ni mtu mdogo na anafanyia msichana mwenzake unyama kama hiyo, na alimwajiri amfanyie kazi, anamfanyia unyama kama hiyo guys. Ni mwisho wa dunia ama ni mimi naona mambo zangu guys juu it's getting too much, inakuwa worse kabisa.
Yaani unafanyia binadamu mwenzako unyama kama hiyo. Sijui ni juu ya umaskini ama ni juu ya nini, hata kama ni juu ya umaskini unafanyia mwenzako unyama kama hiyo. Na sijui kama mmesikiza vizuri, huyu madamu alikuwa anaambia huyo Ashan, ule ni maid yake, alikuwa anamwambia that kuna wasichana walikuwa washamfanyia kazi before na hawajulikani wako wapi, so anaweza muua, anaweza mfanyia chochote na hakuna kitu anaweza akafanya. Hiyo ndio ile huyo boss wa Ashan alikuwa anamwambia. Alikuwa ametishia huyo Ashan kabisa kabisa, alikuwa amemtishia maisha mpaka hata huyu msichana alikuwa kabisa amefika mwisho. Ukiona alifika kujirusha kwa nini, kwa ghorofa kutoka sijui ni fifth ama fourth floor, guys, alikuwa amefika mwisho. Watu wamegeuka kuwa wanyama, sijui tuelekee wapi. I don't know what's going on. Sijui shida iko wapi guys. Hiyo story ni hurting, very sad.